Balama Mapinduzi amezidi kuwa tatizo na msala ndani zaidi, ambapo unaambiwa kwamba bao la umbali wa mita 18 alilolifunga kiungo wa Yanga Mapinduzi Balama katika dakika ya 49 limemtia ubaya kipa namba moja wa Simba Aishi Manula. Balama alifunga bao hilo wakati timu hizo zilipovana katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kumnyang'anya kiungo wa Simba Mzamiru Yassin kabla ya kuokoa kidogo mpira na kupiga shuti kali. Lakini katika mchezo huo uliojaa upinzani mkubwa, mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere kabla ya Deogratias Kanda kuongeza la pili, huku yale ya Yanga yakifungwa na Mapinduzi Balama pamoja na Issa Mohamed Banka. Mara baada ya bao hilo basi kuingia wavuni, mashabiki wa Simba walionekana kuchukizwa, wakidai ndiyo aina ya mabao ambayo kipa huyo anaichezea Taifa Stars anakuaga akifungwa kila wakati. Mashabiki hao walisikika wakitamka kipa namba 2 Beno Kakolanya kuwa ndiye aanze kuaminika na awe kipa namba moja kutokana na kiwango chake ambacho amekuwa kikionyesha kila siku. Haikuishia hapo, mashabiki hao walionekana wakizagaa uwanjani hapo wakimjadili Manula, huku wakiendelea kusisitiza kuwa Kakolanya ndiye awe kipa namba moja. Tumechoshwa na aina ya mabao ambayo Manula amekuwa akifungwa kwenye baadhi ya mechi ambazo tumezicheza. Kati ya hayo mengi ni mashuti ya umbali mkubwa kuanzia 18 na 20. Anaonekana akishindwa kuichezea kabisa mpira inayopoingia umbali mkubwa, hivyo kama anashindwa kucheza mpira hiyo hakuna sababu ya kuendelea kutumika na badala yake atumiwe Kakolanya mwenye uwezo wa kudaka mipira hiyo, alisikika shabiki wa Simba. MpiraKwanza juzi tulimtafuta Manula kuzungumzia hilo, hakuwa tayari kutokana na ushirikiano, akidai yupo safarini anaelekea Pemba kujiandaa na Kombe la Mapinduzi, ambapo siku hii hapa ya leo wanashuka dimbani basi kuhakikisha kwamba wanaanza kutimua vumbi wao kama wao kwenye kombe hili hapa la Mapinduzi ambalo linafanyikia kule katika visiwa vya Zanzibar. Kujua matokeo na vinginevyo, endelea kuwa karibu na sisi. Usisahau kuacha maoni yako, kusubscribe, kulike pamoja na kushare.